Wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea mara moja, lakini nafikiri muda si mrefu nitarejea. Alafu nimekumbuka kuna jambo nataka nikushirikishe. Litafakari pia uliweke akilini.
Ni kitu gani hiko?
Hata kama hujanijibu kwa sasa, unaweza ukanijibu hata kwa baadaye. Kuna kitu mimi nimefikiria, na hicho kitu nimefikiria tuame hapa, kwa sababu naamini matatizo yote haya chanzo kinaanzia hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tafakari, tufanye hicho kitu.
Sasa naona kabisa, yani mume wangu kuna kukwendea. Nitafute kamba nikae nayo muda wowote, nikutie kamba nikuweke huko, una tika tika nikufunge. Mume wangu. Yaani naona sasa ndoto zako za usiku sasa hivi zimehamia mchana. Yaani eti unakuja unaniambia eti hapa tuhame, eti tuondoke, si matatizo. Wewe mume wangu, hapa hatoki mtu. Sijui unanielewa? Yaani hapa ndo tumefika, hatuendi kokote. Kama kuna wazo unategemea ukitoka, basi eti ukirudi eti upate wazo tofauti na kwamba hapa bado tuko light bila shida. Hatuhami.
Nafikiri kwa sasa unielewi, ila baadaye unaweza ukanielewa. Tafakari hilo swala ambalo nimekwambia, tena uliweke akilini kabisa. Nikirudi utanipatia majibu.
Baba nenda, nenda, yani nenda, nenda, nenda tena. Hapa hatoki mtu. Sijui unanielewa wewe? Yaani kama unawaza kutegemea hapa tutahama, hapa hatuhami, tuko tika tika. Umevurugwa nini?
Ndoto za siri, kazi yake mchana kulala na usiku anapaa, ukimchokoza kidogo nazua balaa. Hiyo ndoto ya siri.
Panya au purukushani za mama Sani hizo mpaka kishati kimenani.
Ehe, hapo hapo. Shanikumbusha kitu.
Nasemaje?
Ima sikaja rafiki yangu.
Anasemaje?
Yaani yeye anataka tukae kikao tumtetee Hasani.
Ah, huo mchezo mimi sifanyi. Yaani mchezo kwa kikao eti maana kwamba mimi si tuunganike tu na urafiki na Hasani? Ah, biashara sifanyi hizo.
Na mimi nimeshangaa kwa nini huyu Ima aje kuongea swala hilo, na maana Ima anamkubali sana Hasani.
Yaani ukamwambia Wema kama kaza kufanya akakosa, si namtafutia.
Ash. Afadhali nilivyokukuta. Nakumbuka uliniambia nisikufate, lakini kinachonisababisha nikufate ni shida nilionayo. Naomba unisaidie, na ukinisaidia mimi sitokufuata tena wala sitokusumbua.
Hivi wewe ubongo wako wa mende? Nakuuliza tena, wewe ni ubongo wako wa mende? Nilikwambia nini? Kwani mimi nilikufuata au wewe ndio ulinifuata?
Mimi ndo nilikufuata.
Mimi siwezi kuacha kufanya mambo yangu eti nije tukae kikao mimi na Hasani. Eh? Hivi mamake anavyotufanya usiku. Usingizi hatupati. Mchana ndo kabisa amani hatuna. Eh? Hale wewe si tuwe na urafiki na Hasani.
Sasa mimi mwenyewe sasa hivi kiukweli Ima naye namkataa. Hicho kikao anachotaka kukikaa yeye, mimi sitaki kukaa. Wewe kama ukikubali umekubali wewe ujue.
Shida zako ndo zimekupelekea kufikia hapo ulipo. Sasa nisikilize. Mimi sina msaada mwingine wowote wa kukusaidia. Sijui umenielewa? Tumia akili, nimeshakwambia sihitaji unifuatefate nyumbani kwangu. Mbona unielewi?
Sasa wewe unanikataa, yule mzee pia ananikataa, nani atanisaidia? Na wewe unajua fika ndo chanzo cha mimi kufikia hapa. Kama unanikataa, nani atanisaidia?
Lawama leo zinanigeukia mimi, si ndio? Sasa nikuulize, ulikuwa unahitaji msaada gani?
Msaada wangu mimi ninachokuomba kwa sasa, ninachokihitaji ni kuondokana Na haya majanga. Hebu naomba mnisaidie. Nitoke, yani nitoke kabisa kwenye haya matatizo. Yani sitaki tena. Yani basi kama mali hii ndo njia yake, mimi basi niko tayari, niko radhi niendelee kuishi kwa shida.
Nakujua wewe akikonga vichenji chenji unaweza ukaja kunishawishi tu na lolote.
Kwa mimi sasa hivi na dhiki au vipi?
Kiufupi, Ima na Hasani tunawakataa. Kwa sababu Hasani tushamkataa, Ima mwenyewe naye tunamkataa.
Ukikutana nao kama hujawaona, unapita hivi anapita hivi.
Hilo limepita.
Taarifa hizo uende ukampe.
Nikikusaidia basi utakuwa mfu. Utapotea.
Sasa huo ndo msaada gani?
Ndo msaada uliobaki, sina msaada mwingine zaidi ya huu. Ukihitaji msaada labda wewe ufe, basi tuwe tumemaliza shughuli. Nipige simu hata sasa hivi.
Hivi ni kwa nini mnanikomoa? Kwa nini mnanikomoa? Ina maana shida nilizonazo ndo chanzo cha kunitesa? Mbona mnaninyanyasa? Mbona mnanitesa? Nitoeni basi ili mradi niwe huru, kwa sababu mimi sasa hivi napata shida, yani naishi kwa shida.
Nisikilize. Ulinifuata mwenyewe na nilikwambia ukasema utaweza. Nilikwambia ukasema utaweza. Sasa nikakupa mikakati yote, nikakufanyia kila kitu. Sasa msaada wangu ulipofikia ndio hapo. Tamaa zako ndo zilizokuponza. Kama upo tayari kufa, basi nitakusaidia kama upo tayari.
Sasa
Kijana kapotoka kaingia vishawishi, tamaa zake ndizo zimemponza. Hizo ndoto za siri,
Halo. Shoga yangu nina ubuyu, yaani bora nichelewe kula kwani kukupa huu mbea. Ha? Shoga yangu sitakumbuka tumemuua yule majeshi. Taratibu shoga yangu. Sasa hivi shoga yangu tutafute nyama mpya. Upo? Unasemaje? Mimi shoga yangu nakusikiliza wewe, shoga yangu mimi kuanga siachi. Na umri huu shoga yangu mimi nachekuanga, naanzaje? Mpaka nakofika miaka 60 shoga yangu chao umenikolea kwenye mwili.
Karibu sana brasa.
asante sana.
Siku nyingi sijakuona ndugu yangu.
Ni kweli. Lakini ujio wangu ndugu yangu kwako hapa,
Ndio.
kuna jambo limenifika. Naamini shida yangu unaweza ukanisaidia.
Ndio.
Na shida yenyewe sio nyingine, bali mimi nateseka sana na ndoto.
hiyo ndoto ya siri
Mimi nakusikiliza tu wewe ndugu yangu. Na ukitoka kwenye chama cha uchawi ndugu yangu, utajijua mwenyewe. Shoga yangu mimi kuanga kama kawaida. Ndio hivyo ndugu yangu. Chakula mimi nishapika shoga yangu hapa, namsubiri mwanangu tu aje kula, mambo mengine aende. Haya.
Ah, shikamoo.
Marahaba, vipi mwanangu?
Safi, umeshindaje?
Mbona hali ya hewa kama hii mwanangu, mvua, mawingu kama haya vipi?
Nimetoka kuhangaika, si unajua tena maisha yetu mama. Ili ule utoke ndo upate chochote.
Ndoto mimi inanitesa sana. Sikumbuki mimi mara ya mwisho ni lini nimeupata usingizi. Yaani sikumbuki. Na kila nitakapojaribu mimi kufunga jicho kulifumba, aisee, nakutana na matatizo mengi.
Yaani pale usingizi unapokupata tu.
Yaani hapo tu nakumbana na kila aina yani kila aina ya mauzauza unayojua kwamba haya ni mauzauza.
Ndio.
Mimi sio mtu wa kulala. Nateseka, nateseka, nateseka tena vibaya mno.
Ndio.
Hiyo ndo shida yangu.
Kwanza mimi nikuulize swali.
Ndio.
Haya mauzauza uliyatafuta au ni mitihani ya wanadamu?
Unatambua fika, mimi ni kijana na wewe ni kijana.
Ndio.
Katika harakati za maisha kuna mapito mingi na njia nyingi ambazo sisi tunazipitia ili mradi tukupata riziki. Mimi katika harakati za utafutaji, za kutafuta riziki,
Ndio.
kuna mtu alinishauri kwamba kuna jambo nikilifanya basi naweza nikapata mafanikio.
Ndio.
Baba.
Haya.
Ila mama, tumbo linanisokota hapa nilipo, tumbo linauma kweli kweli yani. Na hii nadhani ni njaa. Hujafanya hata mpango kidogo.
Sasa mwanangu mimi nachaje kupika, mtoto mwenyewe ndio wewe tu mmoja, achaje kupika? Kila kitu kiko ndani mwanangu, enda kale tu.
Kwa hiyo toka nifanye hilo jambo, aisee, kama ni mafanikio basi ni shida.
Kwa hiyo chanzo ni wewe. Sasa yameenda
Tofauti.
tofauti. Sawa. Sasa tunamaliza hivi.
Ndio.
Hayo mambo kama unakumbuka nimekuuliza kwamba yamekuja kwa mitihani ya wanadamu au umeyatafuta ili nijue wapi tunasimamia. Kuna jamaa
Ndio.
anaweza kutusaidia kwenye tatizo. Kama utakuwa tayari basi tuongozane mimi na wewe tuende tukafix hilo jambo.
Sawa, mimi nimekusikia.
Ndio.
Lakini pia nimekuelewa.
Ndio.
Hivi unahisi anaweza akanisaidia?
Yule jamaa mchezo mdogo sana huo.
Sawa, asante. Mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa ushauri wako na msaada wako huo pia.
Karibu sana.
Basi ngoja kwanza mimi nikajipange ili tujue kwamba tunaanzia wapi.
Karibu sana. Ndio, lakini pia hapa ni kushauri kitu.
Ndio.
Napotoka hapa, hili ni tatizo. Sasa kabla halijaongezeka zaidi, tunatakiwa tuende haraka. Twende tukalizuie tatizo na kumaliza kabisa ili tatizo liishe kabisa. Nikiwa na maana ya ufanye haraka sasa, usiendelee kuchelewa zaidi.
Asante, nashukuru.
Karibu sana, bwana Sam. Karibu sana.
Haya, ngoja nikuache bwana.
Asante sana.
Jamani anaumbuka, ndoto ya siri anasumbuka. Mtaani kumekucha, uchawi umekithiri, baba mwenye nyumba misukule kwake diri. Hizo ndoto za siri, ndoto za siri. Kijana
Yaani
Pole pole maneno, pole maneno.
kapotoka,
we pole ya nini? Unanitafutia sababu, si ndio? Unanitafutia sababu Hasani?
Lakini ndugu yangu sijafanya makusudi ndugu yangu.
We una udugu na mimi. Una udugu na mimi. Tena nimekukataa. Nimekukataa Hasani. Tena mwambie huyo hapo Ima huyo. Soma mtuma na Ima. Mwambie ashindwe na alegee. Mimi situmii mafuta mamposa babu. Situmii mafuta mamposa. Mpelekee taarifa mama yako sasa na chale ko. Huu mtego wa kwale, nyinyi mnataka kuleta mtego, mimi mwenyewe mtego wa kwale na ujua au nguruwe.
ndoto za siri.